Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ugomvi wa msanii Zuchu pamoja na mtangazaji wa Wasafi FM Aaliyah umeendelea kuwa mkubwa baada tu ya wawili hao kuonekana kumgombania msanii Diamond Platnumz. Lakini tunachokifahamu, Zuchu ndiye mtu wa pekee ambaye msanii Diamond anakuwa naye karibu mara kwa mara, lakini Aaliyah aliwahi tu kuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii Diamond hapo nyuma, lakini baadaye wakaachana na msanii Zuchu akaingilia penzi hilo na kuamua kuendelea kuwa na msanii Diamond Platnumz, na bila kipingamizi msanii Diamond anawakubali wote wawili, na alishawahi kuongea pia waziwazi kwenye mitandao ya kijamii kuwa yeye ni mtoto wa Kiislamu, hivyo basi anaruhusiwa kuoa wake wanne, na ikitokea wanawake wamemrizia wakafika wanne, basi ana ruksa ya kuwaoa wote wawili. Sasa Aaliyah alitupa kijembe chake kwa Zuchu na kudai kuwa Zuchu hawezi kuolewa na msanii Diamond ili hali yeye yupo hai, hivyo basi hiyo ndoa haitaweza kutimia kwa sababu Aaliyah anaamini Zuchu ndiye mtu ambaye alimchukua Diamond kutoka kwake. Tunakumbuka kile kipindi msanii Zuchu anasainiwa katika record label ya WCB Wasafi, mtu wa pekee ambaye alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na msanii Diamond basi ni Aaliyah, na walidumu kwa muda mrefu japokuwa mahusiano yao yalikuwa ni ya siri kidogo. Sasa baada ya Zuchu kuingia katika record label ya WCB Wasafi, msanii Diamond Platnumz baada ya kugombana na Aaliyah akamtongoza msanii Zuchu na wakaanza mahusiano yao rasmi, na mpaka sasa hivi wana takribani miaka 3, mahusiano yao yamedumu kwa kipindi kirefu sana. Sasa Aaliyah ameonekana kukomalia swala hilo na kuendelea kupambana na kudai kuwa Zuchu hawezi kabisa kumpiku wala hawezi kuolewa na msanii Diamond ingali yeye yupo na yeye ndiye mtu ambaye alikuwa ni mwanzilishi. Zuchu alimkuta tu na kumchukua msanii Diamond Platnumz. Sasa kubwa zaidi siku ya leo, Zuchu ameamua na yeye kutuma kijembe chake kwa Aaliyah. Kwenye ukurasa wake wa Snapchat, Zuchu kwenye story kulikuwa kuna wimbo ule mpya wa kwake wa Wale Wale ambao amemshirikisha msanii Diamond, ulikuwa ukiimba, alafu baadaye kwenye caption akaandika kwa yule anayemvizia mpenzi wangu, alafu akaandika A A, alafu akaweka vidoti doti, hajalimalizia hilo jina, lakini kwa sisi tunavyofahamu A ni jina la Aaliyah moja kwa moja. Sasa tukaamini hicho kijembe moja kwa moja kimerushwa kwa Aaliyah, na akaandika alivyoandika A akaweka vidoti doti, alafu akaandika kashakuwa wangu hakuna wa kumchukua. Sasa baada ya Zuchu kuandika caption hiyo na kuachia hiyo ngoma ya Wale Wale ikiwa inapigwa, lakini tukaamini moja kwa moja hicho kijembe kinaelekea kwa mwanadada Aaliyah, kwa sababu alitype hilo jina la A kabisa, A kubwa, japokuwa hilo jina hajalimalizia. Sasa tukaelewa moja kwa moja hicho kijembe kinaenda kwa nani, kinamwendea mwanadada Aaliyah, kwa sababu Aaliyah na yeye aliwahi kumvaa Zuchu kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa msanii Diamond ni wa kwake. Lakini pia ikumbukwe sababu kubwa ambayo ilimsababisha Aaliyah akafukuzwa katika media ya Wasafi na msanii Diamond basi ni hivi hivi ugomvi wa kimapenzi, na Zuchu ndiye mtu ambaye yupo karibu sana na msanii Diamond, alimchongea Aaliyah na msanii Diamond akamfukuza mwanadada Aaliyah. Lakini kwa sasa hivi unaambiwa Aaliyah tayari amerudi katika media ya Wasafi. Sasa tetesi zinazosemekana ni kwamba msanii Diamond ameamua kuplay pati zote mbili, yani ameamua kuplay kwa Aaliyah lakini pia kuwa na mwanadada Zuchu. Lakini mashabiki wengi sana wanakuwa wanashabikia penzi la Zuchu na kudai kuwa Aaliyah ameingia kama vile kidudu mtu ambaye anatamani tu kuharibu penzi la Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz, kwa sababu kwa kipindi chote hicho cha miaka 3 hatujamuona anaongea kwa namna yoyote. Lakini baada ya kusikia Msanii Diamond Platnumz amepanga ndoa ya kumuoa Zuchu mwakani, basi Aaliyah ameanza kuibuka huko kwenye mitandao ya kijamii na kutupa vijembe mbalimbali na kudai kuwa Diamond bado ataendelea kuwa mtu wake na wala hakuna mtu ambaye ataweza kuolewa na msanii Diamond Platnumz. Hayo ndiyo mambo ambayo yamejiri siku ya leo kwenye mitandao ya kijamii, yakimuonesha Zuchu akituma kijembe chake moja kwa moja kwa Aaliyah na kudai kuwa yeye ndo Queen of Bongo Flava ambaye ataolewa na King of Bongo Flava. Aaliyah ataendelea kubaki kuwa kama mtangazaji na wala hawezi kumchukua Diamond wake ambaye amepambana naye kwa kipindi kirefu. Lakini ukiangalia kwa karibu, Zuchu ameendelea kuwa mwanamke ambaye amemvumilia sana Diamond kwa kipindi kirefu, takribani miaka 3 ameendelea kukaa naye kwenye uchumba na mpaka sasa hivi amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, kama asilimia tunaweza kusema ni 80%. Msanii Diamond ana possibility kubwa sana ya kumuoa msanii Zuchu na aliahidi mwakani 2025, basi atakapofika au atakapofika salama, Mwenyezi Mungu akiwavusha, basi ndoa ya Zuchu pamoja na Diamond itaenda kufungwa na hakuna mtu ambaye ataweka kipingamizi katika swala hilo, na Aaliyah ataendelea kubaki na wivu wake. Lakini ukiangalia kwa umakini zaidi utagundua Diamond anawataka wote wawili, kwa sababu swala la kusema kuwa yeye ni dini ya Kiislamu na anaruhusiwa wake wanne, basi inatuonesha wazi kuwa penzi lake kwa Aaliyah bado halijaisha. Lakini pia anampenda msanii Zuchu na wote anavyowapenda basi anatamani awaoe wote kwa pamoja. Lakini hao wanadada wote wawili ni watu ambao hawapatani na hakuna hata mmoja anayekubali aolewe na mwenzake. Sasa hilo ni swala ambalo limeendelea kumtatiza sana msanii Diamond, na watu wengi sana walikuwa wakijiuliza ni kwa nini Diamond amekaa na Zuchu kwa kipindi kirefu lakini hataki kumuoa harusi moja kwa moja. Sasa sababu kubwa ni hiyo kuwa msanii Diamond bado hajajua moyo wake achague wapi, achague kwa Aaliyah au achague kwa mwanadada Zuchu. Na akisema waoe wote, basi wadada hawa hawahitaji kuolewa wote kwa pamoja. Kila mmoja anatamani kuolewa yeye peke yake, ili mradi tu aonekane yeye ndiyo mzuri na yeye ndiye mtu ambaye amemshikilia msanii Diamond Platnumz. Huo umeendelea kuwa utata mkubwa kwa sababu Zuchu pamoja na Aaliyah hakuna hata mmoja ambaye anakubali kuolewa wote kwa pamoja kama msanii Diamond ambavyo anapendekeza. Na wao wote wawili chaguo lao ni msanii Diamond. Diamond bado ameendelea kubaki njia panda na hajajua ni wapi aelekee, japokuwa mara kadhaa au mara nyingi tunamuona yupo na msanii Zuchu kwa sababu karia zao zipo kwa pamoja, wote ni wanamuziki na ndiyo maana tunawaona mara kwa mara wakiwa pamoja, tofauti na Aaliyah ambaye walikuwa wakifanya mapenzi yao kwa siri sana na msanii Diamond Platnumz, tofauti na Zuchu wanaanika tu kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.